Yes, barabara gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe kwenye video yako unapokuwa na play hapo chini kidogo, kuna mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama unagusa maandishi mekundu, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea. Fanya kugusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo tu maana yake ndio utakuwa tayari umejihakikishia kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanapata video zetu moja kwa moja mara tu tunapokuwa tumeziposti kila siku ama kila wakati kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Yes, wana stori kubwa ambayo imechukua vichwa vingi sana vya habari kunako mitandao mingi ya kijamii ama kunako akili nyingi sana za wapenzi wa soka ama wa Tanzania ama wapenzi wa klabu ya Da Young African ni juu ya mchezo ambao unakwenda kuchezwa siku ya leo, siku ya Jumapili tarehe 16 kwenye uwanja wa Khartoum ambao unapatikana pale kwenye mji wa Sudani, uwanja wa moja ya klabu kongwe kabisa, anazungumzia AL HILAL. Ni mchezo wa aina yake, mchezo ambao utakuwa na kasi sana, ama ni mchezo ambao utakuwa haujapooza, kwa maana kwamba klabu ya Young African kutoka Tanzania waliweza kusafiri siku ya juzi, kusafiri na jumla ya wachezaji 25 kasoro wachezaji wawili tu, na kutokana na ile kauli ama kutokana na listi ambalo wameweza kuliweka kocha Nabi ya kwamba kwenye wachezaji wote wa klabu ya Yanga ambao wamesajiliwa, wachezaji wawili pekee ambao hawajakwenda. Wachezaji hao wa kwanza ni Dennis Nkane, wa pili ni Abubakar Salum Sure Boy. Na sababu ya msingi ambayo imemfanya Dennis Nkane asiweze kwenda Sudani kwamba swala zima la pasipoti yake ilikuwa halijakaa sawa. Huyo ni Dennis Nkane. Na upande wa pili, upande wa Abubakar Salum Sure Boy alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya malaria, kwa maana kwamba daktari alimwambia asiende Sudani, itabidi abaki hapa kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi madogo madogo na kumalizia dozi ili mradi aweze kuwa sawa kwa mchezo unaofuata, mchezo tarehe 23, mchezo wa dabi ya Dar es Salaam, dabi kati ya klabu ya Young African dhidi ya klabu ya Simba Sports, mchezo ambao utapigwa tarehe 23 mwezi huu, mwezi wa 10 mwaka 2022 kunako uwanja wa Benjamin Mkapa ama Lupaso kama anavyopenda kuitwa. Na kwenye maandalizi ya klabu ya Yanga kuelekea kwenye mchezo wake mkubwa ama mchezo wake wa marudiano, mchezo wake kati ya yeye dhidi ya AL HILAL, kama anavyoweza kuonekana kwenye video, Da Young African anapiga zoezi zito kwelikweli, na huo ni usiku wa manane kwa majira ya Tanzania ni yapata saa 4 za usiku, lakini kwa Sudani yapata saa 6 kama sio saa 5. Ni muda ambao mara nyingi wachezaji wanakuwa wamepumzika, lakini kutokana na kile ambacho kinadaiwa kwamba ni morali kubwa kwa wachezaji wa klabu ya Yanga, wakaona si busara kwenda kulala muda huo. Yanga wakaamua kupiga tizi usiku mzito ama usiku mwingi, na waliweza kufanya mazoezi mengi tofauti na vile ambavyo walikuwa wakifanya, na hii yote ni kuweza kujiandaa kwa mchezo huo, mchezo ambao utapigwa majira saa 3 za usiku kwa masaa ya kwetu Tanzania, na kwa kule Sudani ni majira ya saa 2 za usiku. Kama unaweza kuona hapo ni kwenye chumba cha kubadilisha nguo ambapo mchaka mchaka unaendelea, Joyce Lomalisa akiwa anaruka kamba na pembeni anaonekana akina Jezi Moloko, akina Bangala, akina Aziz Ki wakiwa wamekaa pembeni, na kwa mbali anaonekana goalkeeper Djigui Diarra akiwa anapasha viungo. Wengine walikuwa wakicheza na kutaniana, na ghafla kuweza kupata mgeni ni waziri wa sanaa na michezo akiwa alikuwa tembelea kule kule nchini Sudani, na yule alikuwa waziri amefuatana na balozi ya waziri amefuatana na balozi kwenda kuisaidia ama kwenda kuipa sapoti klabu ya Yanga nchini Sudani. Yanga wanapiga tizi kweli kweli, na kwa mbali anaonekana kocha Nabi mwenyewe ameungana na kikosi cha Yanga akisaidiana mazoezi hayo katika kuhakikisha kwamba wanaweza kuwapa morali wachezaji wake ama kuweza kuwapa motisha wachezaji wake ili mradi waweze kufanya kile kitu ambacho kinahitajika ili waweze kukaa kwenye fomu nzuri. Ifahamike tu ya kwamba mchezo wa kwanza ambao ulipigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Tanzania, ama kwenye uwanja wa nyumbani ambapo klabu ya Yanga ilikuwa nyumbani, matokeo yalikuwa si mazuri sana kwa upande wa Yanga.
Matokeo yalikuwa ni goli 1-1, kwa maana kwamba Yanga aliweza kuruhusu suluhu ya kupata goli 1-1, na mbaya zaidi klabu ya Yanga aliweza kusababisha ama kuruhusu kuweza kufungwa goli 1 nyumbani, kwa maana kwamba Yanga ana kibarua kizito, japo si kizito kimpira, kwa sababu kwamba kwenye soka ilishawahi kutokea kwamba mtu anatoa suluhu nyumbani kwake alafu ugenini anakwenda anashinda, mwisho wa siku anasonga mbele. Ama imeshawahi kutokea kwamba mtu anafungwa nyumbani kwake lakini anakwenda ugenini anafanya maajabu, anapindua meza, mwisho wa siku anaweza kufanya makubwa na mambo mengine yanaendelea. Kwa maana kwamba kwa suluhu ambayo klabu ya Yanga ameweza kuruhusu nyumbani kwake kupata goli 1-1 ili kusonga mbele kimakundi, ya mpasa ashinde goli nyingi nyingi zaidi, na kama si nyingi basi anatakiwa aweze kupata suluhu ya kuruhusu ama aweze kupata suluhu ya goli 1-1. Wana kwamba kama Yanga ataruhusu kupata suluhu ya goli 1-1, maana yake na yeye atakuwa ameshinda nyumbani, na pale mwanzoni kabisa atakuwa ana rekodi ya kufungwa nyumbani. Itakachofuata kwamba ni mikwaju ya penalty, kwa maana kwamba klabu ya Yanga sasa watakuwa wanatakiwa wajitetee kwenye swala zima la penalty, kama watakuwa wapo vizuri au kama itakuwa ni bahati yao, bila shaka watakwenda hatua ya makundi, na kama sio kuruhusu au kama sio kufikia hatua ya mikwaju ya penalty kwa suluhu ya goli 1-1, au kama ikitokea kwamba Yanga akapata suluhu ya goli 2-2, maana yake Yanga atakuwa na nafasi ya kwenda. So kitu cha msingi hapo kinachohitajika kwamba wachezaji wa Yanga wacheze kwa jihadi, wacheze kusema kana kwamba wameshafungwa, waende wakacheze mpira na si kwenda kupiga zile pasi ambazo wanapigaga siku zote, mpira wa kibisho, mpira wa kisweka. Ni maneno ama ni kauli ambazo washabiki wengi ama wapenzi wengi wa klabu ya Yanga wamekuwa wakizungumza, na hasa zaidi ni comment ambazo tunakuwa tunazifuatilia, zile ambazo watu wanakuwa na comment kwenye peji yetu ya YouTube. Tujaribu kutoa ushauri kwa wachezaji wa Yanga wakafanye kile kitu ambacho wapenzi na washabiki wa klabu ya Yanga wanakihitaji. Wapenzi wengi na washabiki wa Yanga wanatamani kuona Yanga inasonga hatua ya makundi, na hii itakuwa ni nafasi nyingine adhimu kwa sababu ya kwamba ni muda mrefu sana umepita tangu klabu ya Yanga haijafika hatua ya makundi, ama tangu klabu ya Yanga haijashiriki na kufika mbali mashindano kama haya. Wapenzi na washabiki wa klabu ya Yanga wanatamani kuona Yanga ile ambayo inafanyaga vizuri kabisa kwenye ligi, ile Yanga ambayo inatoka unbeaten katika ligi, ama ile Yanga ambayo inacheza mpira safi na mpira wa kiushindani. Kumekuwa na komenti nyingi sana, watu wanakuwa na komenti kwenye YouTube channel yetu kwamba nini kifanyike ili mradi mambo yaweze kupatikana vizuri. Watu wengi wanasema kwamba upande wa Kibwana Shomari ndio inatumika kama njia, kwa maana kwamba kocha anatakiwa afanye kitu kule kwenye upande wa Kibwana Shomari, na kubwa zaidi Dickson Job anatakiwa awe makini asiweze kufanya mistake kama aliweza kuifanya kipindi cha mwanzoni. Na kingine ni swala zima la Stephane Aziz Ki sambamba na Faisal Salim, kwa maana kwamba hawa wote namba 10. Kwa hiyo kocha anatakiwa kufanya mabadiliko juu ya kuwachezesha mmoja mmoja. Kama ataamua Stephane Aziz Ki aanze namba 10, basi Faisal anatakiwa kucheza namba 8. Kama atakuwa ameamua Faisal aanze kucheza namba 8, basi Stephane Aziz Ki hatakiwi kuingia. Yote kwa yote, tukiwa kama Watanzania, kama wapenzi wa soka, hatuna budi kuiombea klabu ya Yanga iweze kufanya vizuri ili mradi iweze kupita. Wakati huu tunafahamu huku nyumbani na klabu ya Simba anacheza na yenyewe tunatakiwa tuiombee. Mungu aiongoze klabu ya Yanga, Mungu aiongoze Tanzania. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama umetazama hii video, jaribu kuacha comment yako kwa chini hapo ukiongea lolote kuhusiana na mazoezi ambayo yanafanyika usiku usiku kwa klabu ya Yanga, ama ongea lolote ambalo unahisi kwamba itakuwa sahihi kwa upande wako ukiwa kama mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Na kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, bila shaka lazima tutaijibu comment yako. Angusha comment yako, ongea lolote ambalo unahisi kwamba itakuwa sahihi, na bila shaka tutaijibu ama tutajadili wote kwa pamoja, mimi na wewe. So bila shaka utakuwa umefuatilia vizuri YouTube channel yetu. Na mwisho kabisa nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe ili kuendelea kupata video zetu zote ambazo kila siku tutakuwa tunaziposti, usisahau kusubscribe. Kuna maandishi mekundu hapo mkono wa kulia yameandikwa neno subscribe, gusa hayo maandishi alafu kuna alama ya kengele inatokea, gusa na hiyo alama ya kengele, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa tayari umeshajiunga kuwa mwanafamilia wa Nyundo TV. Hii ni Nyundo TV, asante kwa kutazama. Thanks for listening.